Ndugu zangu, mwangalieni Mama Samia, kiangalieni chama chetu, Chama cha Mapinduzi, mtaona kuna tumaini kubwa sana la kuleta mabadiliko kwa Watanzania. Ukimwangalia Mama Samia Suluhu Hassan, unachokiona kwake unaiona sura ya mabadiliko. Alipoingia madarakani, karudisha hali ya demokrasia ndani ya nchi. Amerudisha, badala ya upinzani kuwa serious, wanaiona kama ni fursa ya kufanya biashara na mambo ya ovyo ovyo ambayo yanaendelea. Mama Samia alipoingia madarakani amekubali pia kwamba mchakato wa katiba mpya ni muhimu, swala ni lini uanze, lakini amekubali kwamba huo mchakato ni muhimu, nchi kuwa na katiba mpya. Lakini lingine kubwa ambalo Watanzania mnabidi mjivunie sana ni kwamba tuna rais anayesikiliza kweli kweli Watanzania. Tumepita katika mambo mengi, lakini anatusikiliza. Leo tunajivunia masuala ya kahawa. Kahawa bei ilikuwa haiko kama ilivyo leo. Wananchi wamekuwa wakilalamika, wananchi wamelalamika, watu wanatorosha kahawa. Leo kahawa ni shilingi 5,000. Wananchi wanafurahi, wananchi wanapata hela, mifuko yao inanenepa. Mmebadilishwa namna gani kahawa inanunuliwa? Leo tunashindana kwenye mnada, ni suala la ushindani na bei inapanda siku hadi siku. Huyo ndiye Mama Samia anayesikiliza Watanzania. Lakini pia vile vile mimi naomba nitoe wito kwa wakulima wa kahawa. Sasa tusimwangushe Mheshimiwa Rais. Kazi kubwa amefanya, bei inapanda. Hebu tusikilize maelekezo yanayotolewa na bodi ya kahawa, msichakachue kahawa na hakikisheni kwamba ubora mnauzingatia ili kuhakikisha kwamba kuna soko la uhakika Karagwe la kahawa, kwa sababu ni bidhaa muhimu katika biashara huko duniani. Na nyie mtakuwa mmejijengea sifa kubwa huko duniani kama Karagwe ni sehemu na kitovu cha upatikanaji wa kahawa iliyo bora. Ndugu zangu, kipindi cha nyuma tulilalamika kuhusu kodi za miamala ya simu. Mama akasikiliza, mama akaiondoa. Tulilalamika wakati wa kipindi cha budget kuhusu 2% ya kodi ya mazao iliyokuwa imewekwa. Mama amesikiliza, kabla ya budget kupitishwa ikaondolewa. Kwa wale kina mama wenzangu, tembeeni vituo vya afya vilivyojengwa, tembeleeni hospitali ya wilaya mpya ambayo imejengwa. Sasa hivi afya sio majengo. Sasa hivi afya ni pamoja na uboreshaji na uwekaji wa vifaa vya matibabu. Ukienda ukaangalia katika hospitali zetu, vifaa vya kuwasaidia kina mama kujifungua ni kipaumbele. Leo hii vituo vyetu vya afya vina mpaka vyombo vya kuwashikilia watoto njiti waliozaliwa. Hiyo ni juhudi ya Mama Samia anayofanya kuhakikisha kwamba tunapunguza vifo vya mama na mtoto wakati wa kujifungua. Na lingine, ndugu zangu, mnafahamu, na hapa kuna wasomi wengi wengi kweli kweli, kuna wafanyakazi ambao wako hapa ndani ya wilaya ya Karagwe. Mnafahamu kwamba zamani kulikuwa kuna lalamiko kubwa la kikokotoo, kwamba asilimia ya kikokotoo watu walikuwa wakilipwa mafao ya pamoja ya 33%. Mama amesikiliza, akafanya mchakato na sasa wamepandisha asilimia za kuwalipa wafanyakazi za mkupuo wa kwanza ni 40%. Huyo ndiye Rais Samia, rais anayesikiliza.